Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu niwapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Inaonekana kwamba eneo la Mlima Kenya limeweza kujitoa kwa serikali, na inaonekana wazi kwamba eneo la Mlima Kenya hawataweza kumpigia William Ruto kura mwaka 2027. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Ruto anapaswa kuanza kupiga hesabu jinsi ambavyo anaweza akapata kura kutoka maeneo mengine, ila sio Mlima Kenya. Mnamo siku ya Ijumaa, yani siku ya Jumamosi kuniradhi, tarehe 16 mwaka 2024 Novemba, Rais Ruto aliweza kufika upande wa Embu kwenye hafla ya kumpokeza mamlaka Askofu Peter Kimani Ndung'u ili kuingia mamlakani kama askofu wa jimbo la Embu. So ladies and gentlemen, kipindi ambapo ile hafla ilipoweza kumalizika na viongozi walikuwa wanaondoka, sijui pahala ambapo William Ruto yeye alipitia, kwa sababu inaonekana kwamba aliweza kuambiwa kwamba ukisimama hapa you can be embarrassed, utapigiwa kelele. Na nielewe wapenzi watazamaji, Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa anaenda kutafuta gari lake, aingie kwa gari aelekee nyumbani kwake. Alipokuwa anaelekea kwa gari, wananchi wengi sana waliweza kumfuata wakimshangilia, huku wakiimba "Ruto must go", ishara kwamba Mlima Kenya wameweza kuhama kutoka kwa serikali ya Bwana Ruto. Ruto alikuwa ni kipenzi cha Mlima Kenya. Ruto alikuwa ni kipenzi cha Mlima Kenya, lakini kwa sasa hivi ameweza kukua adui ya Mlima Kenya. Tunataka kuweza kuangazia ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kufanya Mlima Kenya kumkataa William Ruto kabisa. Lakini kabla ya hapo, tazama kanda hii uweze kujionea jinsi ambavyo ground ilikuwa.
Mũndũ wa Kenyatta, mũndũ wa Kenyatta, mũndũ wa Kenyatta, ũrĩa nĩwatwĩrire, nĩwatwĩrire, nĩwatwĩrire. Go! Andũ mena wĩra.
Nina imani kwamba umeweza kufuatilia jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Just imagine, huyo ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Yeye anapita tu hana ngori kuelekea kwa gari lake, na wananchi wanamfuata wanaimba "Ruto must go", meaning in 2027 Rigathi Gachagua and Uhuru Kenyatta are going to play a big role. Na nielewa wapenzi watazamaji, meaning Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua are going to play a big role. Jinsi ambavyo hata wewe umeweza kuona ni kana kwamba William Ruto hatakiwi upande wa Mlima Kenya. So umeweza kujionea. Lakini je, ladies and gentlemen, why do you think the Mount Kenya people are against President Ruto? Why do you think the Mount Kenya people have decided to reject President Ruto, whom they voted for overwhelmingly 2022? Kabla hatujaweza kufika hapo, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, wapenzi watazamaji, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu. Just imagine, only subscribing, it does not even cost you. Subscribing to our channel, I does not even get your privacy of your email. I does not. Sipati, ladies and gentlemen. So kila ambacho nawaomba, please piga subscription, tusonge mbele ili tuendelee kujiandikisha kama familia ya Kenyan Media. Why do you think the Mount Kenya people have decided to be against President Ruto, to reject President Ruto and its entire government? Just imagine, hapo ni nyumbani kwake Kithure Kindiki. I was expecting at least Kithure Kindiki awe ameweza kumobilize watu wawili watatu kumshangilia William Ruto ili aweze kumuonyesha William Ruto kwamba hata yeye ameweza kuingia kazini. Reason number one, it is because of Rigathi Gachagua's ouster. Sijui endapo Mlima Kenya watakuja kusahau kwamba mwana wao Rigathi Gachagua aliweza kutumika kipindi cha kampeni, wakapata serikali, baada ya miaka 2 akaondolewa mamlakani only because alikuwa anapigania eneo la Mlima Kenya. Rigathi Gachagua's ouster will cost President Ruto. The day President Ruto will realize that the person who told him to impeach Rigathi Gachagua messed him is the day William Ruto is going to fire that advisor. Kipindi ambapo William Ruto ataamka aweze kupata kwamba yule ambaye aliweza kumpea kitu ambacho kinaitwa wasia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani alifanya vibaya, itabidi William Ruto aweze kumfuta kazi. That is reason number one. Rigathi Gachagua's ouster. Reason number two, politics of betrayal. Siasa za usaliti. Kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuwapewa na Mlima Kenya ahadi kwamba wakifanikiwa kuchukua serikali hawataweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? Aha. Lakini all of a sudden akamleta Rigathi, yani akamleta Raila Odinga ndani ya serikali. The same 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 issue ambayo William Ruto aliweza kutumia kupigia kampeni upande wa Mlima Kenya kwamba oh, Uhuru Kenyatta aliweza kuleta Raila wakaharibu ajenda ya Jubilee, sitaweza kumleta Raila ndani ya serikali. Viongozi wa upinzani wakae katika siasa za upinzani. Sasa hivi wana Mlima Kenya wameweza kugundua kwamba walidanganywa. That is reason number two. Betrayal, politics of betrayal. Reason number three, it is because of unfulfilled Campaign promises. Wakenya waliweza kupewa ahadi kochokocho kipindi cha kampeni. Oh, tutatekeleza hili, oh, tutaunda hili, oh, kazi itapatikana. Miaka miwili baadaye, nothing has been done. Nothing has been done. Taxes zimeongezwa, yani tukikuja VAT ya mafuta imeongezwa, kazi hamuna, mambo kama hayo, mabarabara hayajaweza kuundwa. So mambo kama hayo ndio yaliweza kufanya wanamlima Kenya kumkataa William Ruto. Number 4 na ya mwisho I think ni kwa sababu Rigathi Gachagua hakupewa nafasi upande wa Embu kuwahutubia wananchi. They are trying to ask themselves why waliweza kumnyima Rigathi Gachagua nafasi asizungumze. Mbona? Na nielewa wapenzi watazamaji, mbona waliweza kumnyima Rigathi Gachagua nafasi asizungumze? Ya mwisho, it is because of corruption. Corruption ambayo iko ndani ya hii serikali ni nyingi. Watu wanajipea contract hapa na pale. Ha? Watu wanapora mali ya wananchi. Corruption ndio imeweza kuwafanya wanamlima Kenya kumkataa Rais William Arap Ruto. Corruption. Corruption. Sijui wazo lako ni lipi wapenzi watazamaji kuhusiana na issue ambayo nimeweza kukueleza. Do you think haya majivuno ambayo yako ndani ya hii serikali wanaweza wakatekeleza kazi kwa hii miaka mitatu ili Mount Kenya iweze kuwapigia kura? Je, Mount Kenya itawapigia kura ama vipi? Mount Kenya itapigia Ruto kura ama vipi, wapenzi watazamaji? Hilo ndilo swali ambalo nimeweza kuomba mnijibu. Tupatane siku ya Jumapili, Mwenyezi Mungu akitufungulia. Asanteni sana kwa ukarimu wenu.